Hii leo siku ya Jumapili tarehe 29 Machi mwaka 2026 itabidi Rais William Ruto pamoja na party leader wa chama cha ODM Oburu Odinga na mwenyekiti Gladys Wanga na Junet Mohamed watafute Brufen ili wapate usingizi, watafute madawa ya kupunguza machungu, kwa sababu Edwin Sifuna ameweza kuachilia bombshell tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Unajua, kabla ya Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na muungano wa Linda Mwananchi kuandaa mkutano wa Linda Mwananchi upande wa Tononoka Grounds Mombasa, walikuwa wanakejeli kwamba oh, Sifuna hawana ushawishi, Sifuna hawana mamlaka, Sifuna oh, maarufu wake umekwisha. Sasa ninafikiri wameweza kujionea jinsi ambavyo wananchi walimuagika Mombasa, jinsi ambavyo maelfu ya wananchi walimuagika Mombasa. Majuzi tu kipindi ambapo Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed walipokuwa Tononoka Grounds Mombasa, walikuwa na umati mchache sana wa watu. In fact waliwalipa ndiposa wakawasikiliza, na ilibidi wakamaliza mkutano wao haraka kwa sababu wananchi walianza kuondoka kwenye mkutano huo wa Oburu Odinga kipindi ambapo walikuwa Mombasa Tononoka Grounds. Alafu wakakuja kutuambia kwamba Sifuna walienda Kitengela kipindi cha soko, kwani leo ilikuwa ni soko Tononoka Grounds. Wengi wa viongozi ndani ya chama cha ODM na William Ruto leo itabidi wametafuta Brufen ndiposa waweze kulala, kwa sababu kile ambacho leo kimetendeka hawataamini. Sifuna ameweza kukanyaga, amekanyaga Ruto, amekanyaga Oburu, amekanyaga Wanga. Ladies and gentlemen, Sifuna amesema kwamba hawezi akakuwa Secretary General wa mediocrity. Mwenye ameita mediocrity ni Oburu Odinga. Kwa nini? Oburu Odinga ameamua kuua legacy ya baba. Hiyo ndio mediocrity ambayo Sifuna amesema. Sifuna ameweza kuanika Joho jinsi ambavyo anauza madawa, yani jinsi ambavyo anauza madini kuniradhi, kutoka Mombasa. Sifuna ameweza kuanika Ruto jinsi ambavyo ameweza kuua viwanda Mombasa. Ninakukaribisha usikilize haya tafadhali. Kabla ya hilo, ninakuomba kwa moyo mkunjufu like video alafu subscribe. Ninakuomba ulike video tafadhali.
Mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Amolo Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi, munanielewa vizuri? Na mimi nilitangaza juzi baada ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, baada ya kuwa katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Munajua mediocrity nyinyi? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba?
SG wa baba miaka 9, alafu kwa SG wa Oburu atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Mheshimiwa Mi amfanyie hiyo kazi. Hatuwezi kuingia Mombasa. Walituambia hatuwezi kuingia Tononoka. Hapa ni wapi? Nataka mseme Kasongo wasikie, hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadbase, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza.
Who's told you that ODM is
Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ati nyinyi muko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa hewa. Kasongo one time, Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Akae akijua, akae akijua hapa pwani hakuna kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa ati kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mumeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi, sasa ako jobless, alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama engineer, alafu anakuambia ati utarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo bwana. Tunataka kazi ambazo zinaambatana na masomo yetu na tajriba yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea, kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika na nini? Msituletee bwana, baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Utakubali Sifuna akuwe Secretary General wa mediocrity jinsi ambavyo amesema? Unajua Sifuna amesema kwamba Oburu Odinga hawezi akatosha bei yake ndiposa aweze kumumiliki kama Secretary General. Kuna bloggers wa serikali walikuwa wameanza kusema, oh, Sifuna umaarufu wake umekwisha. Tena leo ninaona wanalia, oh, Sifuna anapaswa sijui anyang'anywe nini, sijui anafaa kunyang'anywa ufunguo wa gari. Leo wanalia. Ninakuomba tuweze kuchanganua haya yote ambayo Sifuna alisema. Tafadhali wacha nikukumbushe tena, like video, vile vile subscribe. Najua kwenye huu mkutano wananchi walikuwa wanasema kwamba leo hawajaonja tear gas. Wananchi wanasema kwamba kwenye mikutano yote ya baba walikuwa wamezoea kupata tear gas, lakini leo hawakupata tear gas, kwa hivyo wamekasirika. Nimekueleza polisi leo walikwepa, hawakupiga mkutano wa Sifuna tear gas.
Kwa mimi sijafurahia kwa hii ya leo, kwa maana hatujapata tear gas na tumezoea tear gas, hatujapata, sijafurahia sana. Asante.
Ladies and gentlemen, Kuna maneno mazuri ambayo Sifuna ameweza kuzungumza hapa, eti kwamba kipindi ambapo mtu wenu yuko kwa serikali haimaanishi eti kwamba nyinyi nyote mnafaidika. Ndio amewakumbusha watu wa Mombasa, Hassan Ali Joho wenu yuko kwa serikali, madini yenu yanaibwa na yanauzwa, mashamba yenu yanaibwa na yanauzwa, alafu mnasema kwamba mtu wenu yuko kwa serikali. Wapi? Oburu Odinga yaani anaona tu kwa macho legacy ya baba ikiuawa na William Ruto, na hakuna kitu ambacho Oburu Odinga atazungumza kwa sababu ameweza kuweka pesa mbele, ameweza kupea pesa kipaumbele, na ndio maana Sifuna ameweza kusema kwamba those are mediocrity. Sifuna ameamua kukanyaga kichwa amalize kabisa William Ruto, Oburu Odinga, Hassan Ali Joho. Sasa hebu acha nikuulize mpenzi mtazamaji, viwanda vimefungwa vingi Kenya, ikiwa Mombasa. William Ruto unajua siku hizi anataka kukua bilionea wa Kenya, ananunua viwanda kununua, ukikataa kumuuzia nafunga. Hivyo viwanda iwapo vingekuwa vinafanya kazi, wananchi wangelala njaa? Ndio huyo ameleta kazi za mjengo. Unajua hili swali Mheshimiwa Sifuna ameuliza vizuri. William Ruto ameleta mjengo, hatudhalilishi wala kudharau kazi ya mjengo. Lakini wacha nikuulize mzazi, wewe mwenye unanitazama, utasikia vizuri kipindi ambapo umepeleka mtoto wako shuleni asomee ualimu, asomee udaktari, alafu Bwana Ruto anamwambia weka chini certificates nikupe kazi ya mjengo? Utasikia vizuri? Hayo ndiyo Sifuna amesema kwamba alijaribu kuuliza akakatazwa ama akakataliwa. Sasa ewe Mkenya mwenye unaimba tutam mahala ambapo popote ulipo, hebu jiulize, uko na dadako, uko na ndugu yako wenye wamesoma, wengine wamesomea teaching, wengine wamesomea nursing, wengine wamesomea hata neurosurgery. Wameambiwa weka hizo vyeti vyako chini, njoo kazi ya mjengo iko hapa, ung'ang'ane nayo. Hebu niambie, utasikia vizuri? Just I'm talking to you ladies and gentlemen. Utasikia vizuri? Mzazi hatafurahia eti kwamba ameenda shuleni ama amefanya vibarua, amefunza mtoto, alafu mtoto anakuja kuambiwa afanye mjengo. Mzazi hawezi akatabasamu. Sisi hatumchukii William Ruto jinsi ambavyo Sifuna amesema, hatumchukii William Ruto, tunachukia uozo wake wa kutofanya kazi, tunachukia uzembe wake na wizi ambao unaendelea kwa serikali yake. Sijui kama unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji. Mahala ambapo William Ruto yupo haamini kabisa kwamba yule Raila ambaye aliweza kupeleka Bondo akamzika, kipindi ambapo kuna mwenye ataniuliza aliweza kumpeleka Raila Odinga Bondo kivipi? Si bwana Ruto ndiye anasimamia wanajeshi? Yeye ndiye anasimamia wanajeshi katika taifa letu la Kenya, na yeye ndiye aliweza kuamuru wanajeshi wakampeleka Raila upande wa Bondo. Sasa yeye akiwa commander in chief wa wanajeshi, yeye ndiye aliweza kumpeleka Raila Odinga Bondo na akamzika. Haamini kwamba alizika Raila Odinga upande wa Bondo, lakini the same man yuko kwa Sifuna, yuko kwa Orengo, yuko kwa Babu, yuko kwa kikosi cha timu Linda Mwananchi. Yaani spirit ya baba ipo bado, na William Ruto anatetemeka tukiwa tunaelekea katika uchaguzi ujao. Sifuna amezungumza vizuri, amezungumza vizuri. Hawezi akakuwa Secretary General wa mediocrity, hawezi akakubali William Ruto aendelee kuua kazi, aendelee kutumia madaraka vibaya.
Lazima William Ruto ataenda nyumbani. Sasa ninashangaa penye Ruto atatoa kura 2027 ndiposa aweze kurudi madarakani kama rais. Kwa sababu tusemezane ukweli, hizo kura sizioni kabisa. Wazo lako ni lipi?